Yale. Yaani mpaka ananitia hofu kiasi kwamba mpaka nimeamua niondoke. Maana nahisi anaweza akanifanyia chochote, maana sio kwa matukio yale ndugu yangu.
Yaani shoga yangu kweli asikuwa na bahati ya bahati. Yaani Milha, umepata mwanaume anakupenda, mwanaume anakujali, anakuthamini, anakuvumilia na mazila yote unayomfanyia. Unamrudia saa 8 za usiku, unarudi asubuhi, unazunguka mashariki kwa magharibi. Hivyo kwa usawa huu utampata mwanaume gani anayekupenda kama vile?
Wewe tena unaletea mahubiri. Yaani bado tuongee mambo mengine hapa, mimi nimekwambia kama udugu wangu unaanza kunihubiria.
Sijakuhubiria, nimekushauri tu shoga yangu. Sasa tuachane nayo. Mimi nakwambia tu shoga yangu, wewe mwenyewe unaona tunavyohangaika. Mara leo tunaenda kuloga Tanga, kesho tunaenda kuloga Mwananyamala, kesho kutwa Bagamoyo, mara Mapinga, tunatafuta hao mwanaume. Umepata mwanaume shoga yangu, kaa utulie ustilike. Kwanza kitu gani kinachokufanya wewe ushindwe kubadilika? Kubadilika si kitu kidogo tu. Badilika, tulia kwenye ndoa yako. Lakini haya mimi naongea sasa hapo unanidharau, unaona mimi mama paroko, unaona nimeokoka. Shauri yako mwenye, mwisho wake tutakuja tutayaona.
Ah, bwana wewe tuambie, niambie tu leo tunaamsha wapi, mimi ndo nitakuelewa.
Mama, dhumuni la kuita hapa ni kuhusu Kamapunda. Nimekaa naye tumeongea vitu vingi sana, lakini kikubwa cha msingi alichoniagiza kwamba nije kumwombea msamaha mama yangu. Ni kweli ametenda kosa kaka yangu, lakini siku zote wahenga wanasema kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Na kingine pia, wifi ameshaondoka kule nyumbani.
Ameondoka? Mungu, afadhali.
Naomba msamehe mama yangu.
Mimi mwanangu nimemsamehe. Na nilijua yule binti hawezi kuishi na mwanangu. Yule binti hajamaliza ujana na starehe zote yule hajamaliza. Nilikuwa namhurumia mwanangu kwa kitendo alichokuwa namfanyia. Lakini kamwambie kakaako, mimi nimemsamehe. Mimi nikiwa kama mzazi niko naye pamoja kuanzia leo duniani mpaka kesho kiama. Nimerudisha moyo. Na mara nyingi mapenzi hayaingiliwi.
Ni kweli mama wasemayo, na ndio maana nikakwambia kaka ameomba msamaha. Ila kama ndo hivyo, nimefurahi kusikia hivyo mama yangu, sababu umefungua kutoka ndani ya moyo wako, umsamehe mwanao.
Sasa
Na ukiangalia yule ni kaka yangu, utumbo aliotoka yeye na ndo utumbo aliotoka mimi mdogo wake.
Ila ngombe kitu kimoja, Yesu umenitemesha hapa. Si umenitemesha juu kutemba sana. Tutaonana.
Sasa nisikilize.
Mimi mwenyewe mtoto wa mjini.
Sister. Sister. Sasa mbona unalia? Kwa mimi ndo kaka. Nipangilie ndombolo sasa. Tatizo nini?
Jana nilikuwa na kina Nyang'wala kule katika ile baa kule juu.
Sawa, usilie basi. Mfenesini kule.
Ndio.
Aha.
Tukawa tunapata vinywaji kama kawaida. Sasa sijajua kwenye kinywaji wameniwekea nini. Wamenifanya kitu kibaya.
Wamekufanya kitu kibaya? Kitu kibaya gani wamekufanyia?
Wamenibaka kaka.
Wamekubaka?
Wamenibaka.
Yaani Nyang'wala na wenzia ndio wamekufanyia kitu kibaya.
Wamenibaka kaka.
Sasa baridi. Nisikilize sawa? Nisikilize mimi au vipi bwana? Weka usha. Wao wamekuleta mbwai, mimi naanzisha mbwai vile vile ni afufulishi, alafu kinyansisi, wewe tulia. Ingia ndani sawa? Ingia ndani kapumzike, alafu baridi.
Mapunda. Mapunda. We Mapunda, shemeji yako amekamatwa. Shemeji yako amekamatwa na askari.
Unamzungumzia Bama?
Sasa kumbe kuna mwingine. Ndio huyo shemeji yako amekamatwa na askari.
Sasa wewe unaona ajabu Bama uwezo wa kukamatwa? Au unaona ajabu nani Bama kuweza kwenda polisi na kurudi? Eh? Sikutokana na ujinga wake, sikutokana na shughuli zake za kipumbavu ambazo kila siku anazifanya. Ingelikuwa yeye ni mtu ambaye anafanya shughuli za halali, unafikiri angeweza kukamatwa na maaskari? Wangapi wanafanya shughuli za halali? Mwache akamatwe, si masuala yake ya bangi.
Wewe Mapunda, hebu sikia. Shemeji yako ameua.
Nini wewe?
Shemeji yako kaua. Kwa inavyosemekana dada yake jana usiku amebakwa. Kwa hiyo dada ya mtu kaenda kumshtakia mdogo wake kama yeye kabakwa. Alichokifanya Bama, katoka kwao, kaenda kuwatafuta walombaka dada yake, katika hao wawili mmoja kamuua. Kwa hiyo shemeji yako kaua.
Kwa hiyo dada yake yuko wapi?
Mimi sijui, ile inavyosema kwamba yeye hajui chochote. Kwa hiyo itakuwa ipo kwa kaka yake.
Sawa, asante, nashukuru. Acha mimi kwanza nikamwone dada yake.